Ebu mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu. Je, unakumbuka hatua 7 za maisha ya binadamu chini ya jua? Unakumbuka hatua 7 za maisha yako? Moja ni uumbaji wako wewe ukiwa tumboni mwa mama. Na hapa ni Yeremia 1:5. Hatua ya pili ya maisha yako ni kuzaliwa. Yeremia 1:5, kazaliwa. Hatua ya tatu ya maisha yako, kumbuka, ni kuishi maisha yako kama inavyoandikwa kwa Mhubiri 8:8. Hatua ya nne yenye umuhimu sana kabisa ni uamuzi wako, jibu lako la kukubali au kukataa wito wa wokovu kwa Yesu Kristo. Yohana Injili sura 3 mstari wa 16. Ebu hatua ya nne ya tano ya maisha yako, kumbuka, pamoja na maisha unazeheka na utakwenda kuzeheka. Kuzeheka vizuri au kuzeheka vibaya. Ebu mpendwa, Mwanzo sura 15 mstari wa 15. Lakini pia kuna hatua ya sita ya maisha yako baada ya uzee ni kifo. Kufa kwako. Kama siyo kufa, basi kunyakuliwa, ikiwa Yesu atakuwa amerudi na ulimwamini. Lakini kwa mwisho, hatua ya saba ni hukumu ya Mungu, hukumu ya mwisho. Waebrania sura 9:27. Swali, utakuwa wapi milele? Bwana akujalie neema kuchukua uamuzi wa muhimu wa kumkubali Yesu Kristo, kumpenda na kumwamini katika maisha yako. Bwana akubariki.